Bado mjadala kuhusu stahiki ambazo atapata aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai unazidi kupamba moto, hasa kuhusu kama anastahili au la. Ndugai alijiuzulu nafasi hiyo Januari 6 mwaka huu baada ya kutoa kauli tata kuhusu mikopo ya serikali kwenye mkutano na Umoja wa Wasomi wa Kigogo uliofanyika Desemba 26 mwaka jana. Kauli hiyo ya Ndugai ilikosoa serikali kukopa nje, akilinganisha na alichokiita kujibanabana na kufanya mambo yetu, ilionekana kupishana na msimamo wa Rais Samia Suluhu Hassan aliyefafanua siku moja baadaye kuwa serikali itaendelea kukopa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kupishana kauli kwa viongozi hao wakuu wa mihimili kuliibua mjadala, huku baadhi ya viongozi na makada wa CCM wakiwemo wabunge kujitokeza kumshambulia Ndugai na kumshinikiza ajiuzulu, uamuzi alioufikia Januari 6 mwaka huu. Kujiuzulu ni dhahiri, si tu enzi zake za ukuu, utukufu na utawala wake bungeni umeisha, bali pia Ndugai atakosa mamlaka makuu ya kisiasa ikiwemo kuongoza muhimili wa dola na ujumbe wa kamati kuu ya CCM aliyokuwa akiingia kwa nafasi yake. Pia Ndugai kwa sababu hiyo anakosa vitu kadhaa alivyovizoea kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita, ikiwemo kukalia kiti cha spika, sauti ya mwisho katika mambo ya bunge na kuuvua ukuu wa muhimili wa dola. Hata hivyo, kwa mujibu wa sheria ataendelea kupata haki na stahiki na manufaa kadhaa kwa nafasi aliyoshika, lakini nguvu na mamlaka na ushawishi wa kisiasa vitakuwa vimefika kikomo na kupungua makali. Japo kwenye siasa mambo yanaweza kubadilika hapo baadaye, kama ambavyo iliwahi kutokea kwa baadhi ya walioachia ngazi na baadaye wakaibuka kivingine na kushika nafasi kubwa zaidi au kupotea kabisa. Tangu Novemba 17 mwaka 2015 hadi Januari 6 mwaka 2022 alipojiuzulu, Ndugai ndiye aliyekuwa kiongozi mkuu wa mhimili wa bunge akiwa anaketi kwenye kiti cha spika huku amevaa joho lenye heshima. Japo alikuwa na uzoefu wa kukikalia kiti hicho tangu akiwa mwenyekiti wa bunge wakati wa uspika wa marehemu Samuel Sitta na naibu spika chini ya Anna Makinda. Ukuu na enzi kamili wa Ndugai bungeni ulianza alipopokea kiti hicho baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Enzi, utukufu na ukuu huo sasa umeisha tangu Januari 6, kwani kuanzia Februari mosi vikao vya bunge vitakapoanza, Ndugai ataketi kiti cha nyuma cha mbunge wa Kongwa, tofauti na mazoea yake ya miaka 6 iliyopita ya kuketi kwenye kiti cha enzi mbele ya bunge. Kwa miaka 6 iliyopita Ndugai amekuwa kiongozi na mkuu wa mhimili wa bunge, akiwa ndiye mwenye sauti na kauli ya mwisho wakati na hata nje ya vikao vya chombo hicho. Mihimili mingine ya dola ni mahakama unaoongozwa na jaji mkuu na utawala serikali unaoongozwa na rais ambaye pia ndiye mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kwa mujibu wa kanuni, anayekalia kiti cha spika ndiye mwenye mamlaka na uamuzi wa mwisho wa shughuli zote bungeni, ikiwemo kuamua kwa busara nani aseme na muda gani na nani asizungumze. Kwa lugha rahisi, kiti cha spika ndicho alfa na omega, yani mwanzo na mwisho bungeni, na kinachoamuliwa na kiti hicho ndicho kitakachofanyika hadi itakapoamuliwa vinginevyo kwa taratibu zingine za kikanuni. Haya ni mamlaka na enzi ambayo Ndugai atayakosa kwa sababu naye sasa atalazimika kuomba ruhusa ya spika au atakayekalia kiti cha spika ndipo azungumze bungeni. Katika matukio na nyakati tofauti, kiti cha spika akiwemo Ndugai mwenyewe kimewaamuru wabunge kadhaa kuketi chini, kuacha hoja zao, kufuta kauli au kutoka nje ya ukumbi chini ya ulinzi. Wapo wabunge akiwemo Joseph Mbilinyi aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini, waliwahi kutolewa bungeni kwa kubebwa mzobe mzobe na askari wa bunge kwa amri ya Ndugai, mamlaka ambayo sasa ameyapoteza. Tofauti na alivyozoea kuunda kamati za bunge, kuteua wenye viti na wajumbe kwa miaka 6 iliyopita, Ndugai naye sasa anamsubiri spika ajaye ampangie kamati atakavyohudumu na namna atakavyoona inafaa. Miaka 6 iliyopita Ndugai amefaidi maslahi na taratibu za kiitifaki, ikiwemo msafara wake kuongozwa na ving'ora, ulinzi wa masaa 24 kazini, Nyumbani na mtaani na marupurupu kadhaa ya nafasi ya spika, mambo ambayo yameondolewa au yatapungua kwa kiwango kikubwa. Katika matukio kadhaa ya kitaifa yanayomhusu rais, imeshazoeleka kuwaona spika, jaji mkuu na viongozi wengine wa juu wakiketi sambamba, fursa ambayo Ndugai ataikosa baada ya kujiuzulu. Kwa maana hiyo, Ndugai atakuwa akiomba nafasi ya kuchangia kuuliza swali, kufuata kanuni na taratibu zote, ikiwemo kusimama pindi spika ama naibu wake na wenye viti watakapoingia bungeni. Awali wabunge walikuwa wakisimama kutoa heshima pindi Ndugai anapoingia ukumbini akisindikizwa na maafisa wa bunge. Wabunge watakuwa na fursa ya kuomba mwongozo ama kumpa taarifa Ndugai pindi anapochangia mjadala. Kwa nafasi yake ya awali, Ndugai alikuwa na fursa ya kuwakilisha bunge katika vikao, taasisi na vyombo vya kimataifa, nafasi ambayo sasa hatakuwa nayo. Licha ya kuachia ngazi kwenye nafasi hiyo, lakini kwa mujibu wa sheria ya mafao ya utumishi wa kisiasa ya mwaka 1999, kiongozi anayeacha kushikilia nafasi ya spika wa bunge atakuwa na haki ya kupata mafao yafuatayo baada ya kuacha kushikilia nafasi hiyo. Jambo la kwanza ni kiinua mgongo cha asilimia 50 ya fedha zote alizowahi kuzipokea kama mshahara wakati akiwa spika. Jambo la pili ni pension kwa mwaka itakayolipwa kila mwezi ambayo ni sawa na asilimia 80 ya mshahara anaolipwa spika aliyeko madarakani. Posho ya kufungasha mizigo ambayo ni sawa na mishahara ya miezi 24. Gari moja atakalonunuliwa na serikali, dereva atakayelipwa na serikali, pasi ya kibalozi kwa ajili yake na mke wake au mume wake, pamoja na lita 70 za mafuta kwa wiki. Posho ya kukarabati gari ambayo ni sawa na asilimia 40 ya posho ya mafuta kwa mwezi. Akijadili sheria hiyo, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alisema Ndugai anakwenda kuvuna utajiri. Hata hivyo, wakili John Seka alisema mafao hayo yako sawa kwa lengo la kulinda hadhi ya viongozi wa juu wa serikali. Akizungumzia kilichotokea, Edwin Soko, mchambuzi wa masuala ya kijamii na kisiasa, alimshauri Ndugai na wanasiasa wengine kukubaliana na ukweli kwamba vyeo vya kisiasa ni sawa na koti la kuazima linaloweza kuondoka wakati wowote mwenye nayo akiamua. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.